Mtazamaji, habari za hivi punde ni habari mbaya kwa Samia Suluhu na chama chake kizima cha CCM. Samia Suluhu pamoja na chama cha CCM watumiwa habari mbaya sasa hivi, waagizwa kujitayarisha kuondoka madarakani. Kabla nisonge mbele na habari hizi, chukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe. Katika kuelekea uchaguzi mkuu ujao wa Tanzania uliopangwa kufanyika Oktoba mwaka huu, hali ya kisiasa inazidi kupamba moto kutokana na matamko makali kutoka kwa vyama vya upinzani. Chama cha ACT Wazalendo kimetoa kauli ya kijasiri iliyolenga moja kwa moja Chama cha Mapinduzi, kikitangaza kuwa wakati umefika kukabidhi madaraka. Kwa mujibu wa uongozi wa chama hicho, CCM haitastahimili shinikizo la kisiasa na kimkakati linalotolewa kabla ya uchaguzi. Tangazo hilo lililotolewa wakati wa mkutano mkuu maalum wa chama cha ACT sasa hivi ACT Wazalendo jijini Dar es Salaam linaashiria upinzani unaojiamini na wenye udhubutu uliodhamiria kujiweka kama kikosi tawala kinachofuata. Katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu alieleza utayari wa chama hicho kupinga utawala wa muda mrefu wa CCM unaoongozwa na Samia Suluhu. Alieleza kuwa chama hicho kimejipanga kwa kile alichokitaja kuwa ni nyenzo muhimu za kisiasa, kimaadili na kimkakati ili kuhakikisha uongozi wa nchi unabadilika mikono kwa njia za kidemokrasia. Toni yake iliwasilisha imani na uharaka, ikisisitiza imani ya chama kwamba wakati madhubuti wa mabadiliko ya kisiasa umekaribia. Kulingana na ripoti hiyo yake iliyoweza kuchapishwa na jarida la Jambo TV. Kinukuu maneno rasmi katika video hiyo iliyochapishwa na Jambo TV ilisema, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu ametuma salamu kwa Chama cha Mapinduzi cha CCM akisema kuwa chama chake kimejipanga kwa umakini mkubwa kuhakikisha kinaondoa CCM madarakani katika uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza leo wakati wa mkutano mkuu maalum wa ACT Wazalendo unaoendelea katika ukumbi wa Milimani City jijini Dar es Salaam, Ado Shaibu amesema chama chake kimejifunza kutokana na uzoefu wa historia ya vyama vingi nchini kuanzia miaka ya 1990 hadi sasa. Amesema tangu uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ACT Wazalendo imekuwa ikiweka mkazo mkubwa kwenye mipango ya kimkakati, ikitathmini mambo yaliyofanywa vyema na wapinzani tangu kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi nchini, sambamba na kufanyia kazi maeneo ya udhaifu ambayo yamekuwa kikwazo kwa upinzani kwa miaka mingi. Ado amesema chama chake kipo tayari na kina silaha za kutosha kisiasa, kimaadili na kimkakati kuhakikisha mabadiliko ya uongozi wa nchi yanapatikana kwa njia ya kidemokrasia. Mtazamaji, hata hivyo, mkutano mkuu maalum haukuweza kutumika tu kama mkutano wa ndani bali pia kama jukwaa la kutuma ujumbe wazi kwa wafuasi na wapinzani kuhusu nia ya uchaguzi ya chama hicho. Shaibu alieleza zaidi kuwa maandalizi ya ACT Wazalendo yamefanyika kwa muda mrefu na juhudi za makusudi za kusoma mafanikio na makosa ya vyama vya upinzani nchini Tanzania katika miongo kadhaa iliyopita. Kwa kupitia upya uzoefu wa vyama vya siasa kuanzia miaka 1990 hadi leo, ACT Wazalendo inadai kuwa imejenga uelewa wa kutosha kuhusu mitego ambayo awali ilikwamisha juhudi za upinzani kupata uongozi wa kitaifa. Mkakati wa chama hicho, kwa mujibu wake, unahusisha kuziba kila pengo linaloweza kutumiwa kudhoofisha kampeni yake, kuhakikisha kwamba hakuna fursa ya maendeleo inayopotea katika kinyang'anyiro cha uchaguzi. Hata hivyo, aliendelea kusisitiza kuwa chama hicho kimekataa kupuuza ukweli mgumu kuhusu mapungufu yake na udhaifu mpana wa upinzani. Kwa kukiri wazi pale ambapo upinzani ulijikwaa siku za nyuma, ACT Wazalendo inatarajia kuwadhihirishia wapiga kura kuwa ni aina tofauti ya nguvu za kisiasa zinazojifunza kutokana na historia badala ya kuzirudia. Kujitambua huku kunawasilishwa kama nyenzo muhimu hasa katika mazingira ya uchaguzi ambapo uzoefu na kubadilika kunaweza kumaanisha tofauti kati ya ushindi na kushindwa. Msimamo wa ACT Wazalendo wa sasa hivi pia unaonyesha tofauti kubwa ya kimkakati na vyama vingine vya upinzani, hasa Chadema. Wakati baadhi ya vyama vikichagua kususia uchaguzi huo kwa kupinga kile wanachokiita sheria mbovu za uchaguzi, ACT Wazalendo imechagua kujihusisha kikamilifu na mchakato huo. Uongozi huo unaamini kuwa mabadiliko yanawezekana kutoka ndani ya mfumo, kwa hoja kuwa kukataa kushiriki kutaipatia CCM ushindi kirahisi.
Uamuzi huu umeibua sifa na ukosoaji, huku wengine wakipongeza mbinu hiyo ya kiutendaji na wengine wakihoji ikiwa inahatarisha kuhalalisha mchakato wa uchaguzi wanaouona kuwa usio wa haki. Chama hicho kimetangaza nia ya kusimamisha wagombea katika nafasi zote za uchaguzi ikiwemo urais. Hii inaashiria azimio sio tu kushindana bali kudai madai katika wigo wa kisiasa kutoka ofisi za serikali za mitaa hadi kiti cha juu zaidi nchini. Kwa kufanya hivyo, ACT Wazalendo inalenga kujenga kasi na kujionyesha kama mbadala wa kina wa utawala wa CCM wenye uwezo wa kutoa uongozi katika kila ngazi ya utumishi wa umma. Huu ni mkakati hatari sana wenye thawabu kubwa ambao unaweza kuimarisha uwepo wa chama kitaifa au kunyoosha rasilimali zake. Wachambuzi wa mambo wanaeleza kuwa mbinu inayochukuliwa na ACT Wazalendo ni sehemu ya jitihada za kujumlisha kura za upinzani na kuepuka mgawanyiko ambao umenufaisha CCM kihistoria. Kwa kuzingatia upangaji wa kimkakati, nidhamu ya ujumbe na uhamasishaji wa watu mashinani, chama hicho kinafanya kazi ili kujiweka kama nguvu kuu ya upinzani. Iwapo mkakati huu utafanikiwa, itategemea kwa kiasi kikubwa uwezo wake wa kuungana na wapiga kura ambao wamezoea utawala wa CCM, lakini sasa wanaweza kutafuta njia mbadala. Changamoto hata hivyo bado ni kubwa. Kushikilia madaraka kwa miongo mingi kwa CCM kuimarishwa na mtandao mpana wa kisiasa, rasilimali nyingi za kifedha na uwepo uliokita mizizi karibu kila kona ya nchi.
Kumeimarishwa
Ili ACT Wazalendo kukiondoa madarakani chama tawala cha CCM chake Samia Suluhu, ni lazima sio tu kuwashawishi wapiga kura wafanye maono yake, bali pia kushinda vikwazo vya kitaasisi na vifaa ambavyo kihistoria vimefanya kazi dhidi ya vuguvugu la upinzani. Hili linahitaji kampeni ambayo sio tu ya kushawishi bali pia kustahimili shinikizo. Licha ya changamoto hizo, uongozi wa ACT Wazalendo unashikilia kuwa hali ya kisiasa na kiuchumi ya nchi iko tayari kwa mabadiliko, na hivyo wamepata ujasiri wa kutuma ujumbe kama huo kwa chama tawala cha CCM kujiandaa kuondoka madarakani. Wanasema kutoridhika kwa umma na baadhi ya sera na masuala ya utawala kama msingi mzuri wa kampeni kali ya upinzani. Kwa kujiweka kama chama chenye mpango wazi, uadilifu wa kimaadili na utabiri wa kimkakati, wanalenga kuingiza hamu inayokuwa ya uongozi mpya. Ikiwa maoni haya yatatafsiriwa, litakuwa jaribio la kweli mnamo Oktoba mwaka huu. Wakati msimu wa uchaguzi ukiendelea, dalili zote zinaonyesha kuwa ACT Wazalendo itaendelea kujiamini na kuwa tayari. Mkutano mkuu maalum wa Dar es Salaam leo unaweza kukumbukwa kama wakati mahususi ambapo chama kilitangaza hadharani utayari wake wa kukabiliana na CCM ana kwa ana. Kwa uamuzi wa kugombea kila viti, mwelekeo wa kimkakati ulioimarishwa na ujumbe wa mabadiliko, ACT Wazalendo imeweka mazingira ya uchaguzi ambao unaweza kuwa mmoja wa chaguzi zenye ushindani mkubwa zaidi katika historia ya hivi karibuni ya nchi hii ya Tanzania. Miezi ijayo itaamua ikiwa kamari hii ya kijasiri ya kisiasa itasababisha mabadiliko ya kihistoria ya mamlaka au sura nyingine katika mapambano ya muda mrefu ya uongozi wa kitaifa. Mtazamaji, ni hayo tu ambayo nimekuwa nimekuandalia sasa hivi. Ningependa kusikia maoni yako kuhusiana uamuzi ama ujumbe huu wa ACT Wazalendo kwa chama cha CCM ama chama ambacho kinaongozwa na Samia Suluhu, kikiweza kuwaonya ya kwamba waweze kujiandaa kuondoka madarakani, kwani wao kama ACT Wazalendo wameweza kujipanga zaidi katika kinyang'anyiro hiki. Je, unadhani wana uwezekano wa kumshinda Samia Suluhu katika kinyang'anyiro hichi cha urais? Na kuachia uwanja wa comment section, vile vile bonyeza box hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika taarifa ama habari zetu mpya ambazo zimechipuka sasa hivi.